Sasa tuje kwa Bibi Titi Mohamed.
Ndio, ambaye ndio tamasha lake tumelihitimisha juzi.
Juzi.
Ndio.
Bititi, watu tatizo moja la wanahistoria wetu hawataki kujua yale mambo ya pembeni. Kama watakumtaja Mwalimu Nyerere, watamtaja Mwalimu Nyerere peke yake.
Ndio.
Lakini Mwalimu asingeweza kuunda chama cha tano peke yake.
Ni kweli.
Wala asingeweza kupigania uhuru peke yake.
Ni kweli.
Bititi ameletwa TANU na mtu mmoja anaitwa Schneider Abdullahi Plantan, Mzulu huyo. Hawa ni watoto wa Chief Mohoshi Shangani kutoka kijiji kinaitwa Kwalikumi, Inhambane, Mozambiki. Baba yao alikwenda kuchukuliwa na Von Wissman aje na jeshi la Wazulu 400 kuja kupambana na Bushiri bin Salim na Mtwa Mkwawa. Maki hao ndio walikuwa wanawapa shida Ujerumani hapa. Kusema hawa tutawatengeneza jeshi sisi, tutawaleta Wazulu. Wazulu walikuwa wana mambo ya vita wanaweza. Sasa hawa ndio wamewaleta kina Sykes. Hawa tunamtaja Abdu Ali, hawa ni wajukuu wa wale. Hapa alikuja Kleist Mbuane, alikuja na huyu Chief Mohoshi. Kwao alikuwa chifu. Huyu Chief Mohoshi alipofika hapa akabadilisha jina, akawa anaitwa Afande Plantan. Na watoto wake wote walikuwa kwenye siasa. Schneider alikuwepo, Tomasi alikuwepo na Machado. Schneider jina lake Abdullahi, Ramadhani Machado Plantan na Tomasi Sauti Plantan. Sasa huo mwaka wa kabla ya 50 Thomas Plantan ndo alikuwa yeye ndio rais wa tano wa taa, na katibu alikuwa mzee nani huyu, jina lake litakuja.
Siku nyingi bana. Katibu wa taa hiyo kabla tano hapo.
Sasa wanataka kuibadili TANU taa ije kuwa tano 50 hiyo.
1900.
Ameshika kiti Thomas Plantan. Mtamila, mzee Mtamila, Clement Mtamila. Clement Mtamila alikuwa secretary. Na hawa watu wote pale wakijuana. Schneider anamwambia kakake, kaka ondoka, wapisha watoto. Na wazee hataki kutoka. Wakafanya mapinduzi. Hamza Mwapachu, mzee Dossa Azizi na Abdu Sykes. Mzee Azizi na mzee Dosa na wakaja sana, sema siku hiyo kuna kufanya mapinduzi, kuna kuchukua ofisi kwa nguvu, mimi sikuingia ndani, mimi nimekaa nje. Lakini walioingia ndani
Hao ndio kwa vijana.
Abdul alikuwa na miaka 26.
Hao watu vijana
Wao vijana. Anasema walioingia ndani kwenda kuzozana sana wale wazee alikuwa ni Abdu na Hamza Mwapachu. Wakawatoa wale. Waingereza wakasema hamwezi kuleta nani kufanya mambo kwa nguvu, lazima mfanye uchaguzi. Kukifanya kisa kirefu kifupi ni kuwa Schneider yeye akawa anashikilia kakake aondoke, waingize vijana, na wakafanikiwa kuingiza vijana. Sasa ule moto ule wa vijana kuchukua kuongoza siasa sasa, kuwa sasa tunataka kudai nchi yetu, lakini hawasemi kwa wazi, tunataka kuwatoa hawa, hawawezi kazi yetu tunaweza sisi. Ndio TANU ilipoanzisha wakamwita mtu mmoja anaitwa John Hatch. John Hatch alikuwa katika Labour Party, lakini upande wa wanaita kulikuwa ndani chama ndani ya chama Fabian Society. Akaja hapa akafanya mkutano Mnazi Mmoja, na mkalimani wake alikuwa mzee Ali Mwinyi Tambwe na